Wameanza tena sema rokota signature ya kupeleka Mheshimiwa Jillo, Mheshimiwa Gira nyumbani, ati sasa saa hii ukiona watu wameanza kuangaliana na macho mbaya huko, hiyo si ni kulete kuharibu amani. Watu wameharibu amani, sio wazuri hata kidogo. Mimi niko na ujumbe kutoka pembe yote ya kaunti. Nimeongeleshwa na wazee clan aina mbalimbali, naambiwa tafadhali, sisi tunasimama na Mheshimiwa His Excellency Governor Guyo. Mimi niko pande wake, hiyo ikiwa na madhumuni, yani ikiwa nimekuwa blessed kutoka kona yote ya hii kaunti, kutoka wodi yangu, wameniambia wanataka amani, nisimame na yeye kindete, nisimame 100 kwa 100 na tutatembea pamoja. Tafadhaleni, mimi naomba sana mambo ya amani. Ndio mimi nilikuwa jeshi. Hakuna kitu mzuri kama amani. Tangu juzi unakuta hii furugu imekuja, watu hawatoki kwenda choo, unakuta nakojolea karai kwa sababu ya wanahofia maisha yao. Hiyo ni mzuri kweli? Serikali inachukua hatua ya kulinda na kuleta usalama. Nia hawa watu ambaye nataka kuharibu kaunti inaangaliwa kabisa na serikali. Nyinyi mutulie, nyinyi muweke Mungu mbele na tuweze kukamatana, na hii kiti haitaenda. Hakuna mtu atachukua hii kiti na mlango wa nyuma. Kiti hii vile nyinyi mumeshikana na gavana, mwanaume ndo nakalia kiti. Tena mtu ya mapenzi ya kila mtu. Pamoja na hiyo, nataka kupiga tu harambee kuonyesha tuko pamoja kwa maendeleo na mapenzi na usalama ya Isiolo. Harambee kwa G4G 10 bila break. Harambee! Na kama mumepokea salamu ya president na mapenzi yake ya 2027, mnampigia kura. Harambee! Asanteni sana.